Na nimeweza kusogezea mambo haya matano kabla ya kufanya tendo la ndoa, unatakiwa umeyafanya mwanaume ama mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kufanya tendo la ndoa, yani haijalishi mwanaume ama mwanamke, ili tendo la ndoa liweze kuwa na furaha zaidi, hususan kwa wale ambao wanafanya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo ili uweze kuyafanya haya mambo, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Namba moja, akili yako iwe katika tendo la faragha. Wakati unapohitaji kufanya tendo la ndoa, akili yako hakikisha iwe inawaza kwamba sasa hivi naenda kufanya tendo la faragha, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Hii hali itakufanya uweze kupata hisia zaidi, kwa sababu kuna watu ambao hawana hisia kabisa. Kwa hiyo lakini unapoiweka akili yako kwamba unaenda kufanya tendo la ndoa, ni rahisi kuweza kupata hisia. Namba mbili, hakikisha unaoga maji ya baridi, iwe peke yako ama nyote kwa pamoja. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya tendo la ndoa, hakikisha kama umetoka nyumbani ama kama mnaishi nyote, basi ni vizuri zaidi kuoga maji ya baridi kwa pamoja, au wewe unaoga mwenyewe maji ya baridi. Hii itakusaidia zaidi pia kupata msisimko. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Na pia namba tatu, hakikisha umeshiba kabisa. Sio wanaume ambao mtu anakuwa na njaa akipewa tu anapiga, hali hiyo inapelekea mtu kufariki katika kifua cha mwanamke. Kwa hiyo hakikisha, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, hakikisha umekula kabisa, umeshiba kabla ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiba ili uwe vizuri zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Na pia namba nne, futa mawazo yote kama una historia ya kushindwa kumfurahisha mtu katika faragha. Endapo kama una historia ya kwamba hujawahi kumfurahisha mtu katika tendo la ndoa, ama kuna mtu alikutolea maneno fulani ya kejeli kwamba wewe hujui kufanya kitu chochote katika tendo la ndoa, basi futa hayo mawazo kama unahitaji kufanya tendo la ndoa, kwa sababu endapo kama utakuwa na hayo mawazo utakuwa na hofu, hali ambayo itafanya mwenza wako pia asiweze kuenjoy zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafuta hayo mawazo. Na pia namba tano, hakikisha unakunywa maji ya kutosha, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Maji yatakusaidia pia kupata nguvu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo haya mambo hakikisha unayafanya kabla ya kufanya tendo la ndoa ili muwe vizuri katika swala la kufanya tendo la ndoa, mwanaume ama mwanamke. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utapata mafunzo yote pamoja na video mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata mafunzo pamoja na ushauri ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza haya mambo. Asante na.